Nilipotoka nikafungua mlango, nikaenda moja kwa moja kwa wanaume wenzangu walipokuwa wamelala. Nilipofika nikajiegesha kutokana na uchovu niliokuwa nao, nilijikuta nimelala usingizi mzito sana. Masaa yalikwenda nikiwa nimelala, ghafla nilisikia mtu akiniamsha kwa mbali sana. Samsoni, Samsoni, amka, kumekucha. Aliongea mtu mmoja huku mimi nikishtuka. Ah, pole. Ah, hamna shida, asante. Vipi umemkaje? Ah, salama. Vipi nyie huko? Ah, salama, wala hamna shida yoyote. Ah, hamna, nilikuwa nikizungumza tu na mmoja wa kina mama waliokuwa wamelala pale kama kawaida kwa ajili ya taratibu za kuweza kuchukua mwili wa marehemu. Ya sawa jani, mtoto wake kike yupo, ndio tutaondoka naye kwenda kuosha maiti ya mama yake. Eliza, sasa usio wakati wa kuanza kulia, kazi bure, hatofufuka. Aliongea mzee mmoja wa makamo, alionekana kumkazia jicho dada Eliza aliyekuwa akilia kwa kwikwi sana. Hapana jamani, sitaweza kuosha maiti ya mama. Najisikia uchungu sana, sina ndugu wa kumtegemea. Ndiyo, tunajua hilo, lakini huna budi kukaza moyo, sawa? Alipoongea hivyo ndipo dada Eliza alisimama pamoja na akina mama wakaondoka kwenda kuosha maiti ya mama. Walipoondoka, mimi nilisimama kwenda kujihakikishia yule nyoka niliyemwona juu ya paa la nyumba kama bado yupo au la. Taratibu nilianza kurusha hatua moja baada ya nyingine kuelekea nje. Nilipofika nje, nilijifanya nafuta machozi huku uso wangu nikiuelekezea juu ya paa la nyumba. Nilipotazama sikuona chochote zaidi ya mabati ya nyumba. Moyoni wangu nilibaki najiuliza, hivi kile nilichokuwa nikikiona ndio macho yangu au nilikuwa naota? Hapa ni lazima nimpigie mganga. Lazima nimpigie mganga wangu nimwelezee, sio bure. Ya, nijikuta nimebaki na maswali mengi sana yaliyokosa majibu. Ghafla akaja mama mmoja akaniambia, Samsoni, usiwaze sana. Haya ni mambo ya kawaida. Wewe ndio mtoto wa kiume wa pekee. Hasa ukiwa na mawazo hivyo, sisi tufanyeje wengine? Aliongea mama huyu huku asijue kuwa mimi nilikuwa na mawazo yangu kichwani. Eti Samsoni, sinaongea na wewe. Sawa mamangu, nimekuelewa. Nilikuwa nawaza tu kitu fulani. Hapana, usiwaze kiasi hicho. Aliongea huku mimi nikiwa nimeweka mikono yangu mfukoni. Sikutaka watu waone pete yangu ya Freemason niliyopewa kuzimu. Kidogo nilisikia sauti za vilio. Nilipogeuka nyuma niliona msafara wa mama. Kiukweli sikuwa na huzuni hata kidogo. Walipofika walishusha jeneza lilokuwa na maiti feki ya mama. Nasema hivyo kwa sababu nishajua mle ndani hakuna maiti ya mama zaidi ya mgomba wa ndizi. Waliposhusha bila kuchelewa, taratibu za kuaga mwili wa mama zilianza. Haya jamani, tuchangamkeni kumwaga mama yetu, aliyekuwa mwenyekiti wa maombolezo alisema, huku watu wakiendelea kumwaga. Alipofika dada Eliza akatazama ndani ya jeneza akadondoka na kuzimia. Mimi nilipofika nikatazama na kukuta mgomba wa ndizi pamoja na shanga, chungu na kiti cha miguu mitatu. Pia nilikuta vitambaa vyenye rangi mchanganyiko, nyekundu, nyeusi, nyeupe. Sikustuka zaidi, niliona hali ya kawaida tu. Zoezi la kuaga mwili wa mama lilipoisha, walifunika jeneza na safari ya kwenda makaburini ikaanza, huku simanzi, majonzi na vilio vikisikika. Baada ya muda tukawa tumefika makaburini. Baada ya kufika, watu walishusha jeneza na moja kwa moja walianza kuzika. Sasa ni historia fupi ya marehemu Mage. Alizaliwa miaka 56 iliyopita. Amebahatika kupata watoto watatu, ila kwa bahati mbaya mtoto wa kwanza alifariki na wawili wapo hai ambao ni Samsoni na Eliza na Tumpe ambaye ni marehemu. Mage alifariki ghafla baada ya kudondoka bafuni akioga. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Kila alipokuwa akisoma, kila mtu alikuwa akiguna.
wengine wakihusisha na ushirikina. Haiwezekani mtu adondoke ghafla afe hapo hapo. Kuna kitu ambacho akiniingia akilini shoga yangu. Ni kweli, maana huyo mwanaye umuoni muda wote amevaa mapete, mikufu, kofia muda wote ipo kichwani. Kweli mimi naamini inaweza kuwa ni Freemason. Sio, inawezekana yule Freemason kweli shoga. Yalikuwa ni mabishano kati ya wamama wawili waliokuwa wamekaa pembeni karibu ya kaburi moja. Sikujali kabisa mazungumzo yao, walikuwa wanaendelea na kuzika. Ghafla simu yangu ilikuwa inaita, nikatoa mfukoni bila kujali nilikuwa katika mazingira gani. Nilipoitoa nitazama, nikagundua kuwa ni mganga wangu. Muda mwingi watu walikuwa wakinishangaa sana kutokana na kitendo nilichokuwa nikifanya. Sikuonyesha dalili yoyote ya huzuni. Moja kwa moja nilitoka kidogo, maana sikutaka kabisa wasikie mazungumzo yetu. Nilipokea kwa sauti ya chini sana. Halo mzee, shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu Samsoni, marahaba.
Vipi, mbona nitisha mzee?
Hapana Samsoni, nimekupigia ili nikupongeze. Safi sana, tena nasema safi kwa kumtoa mama yako. Umemtoa mama yako, hujajali Samsoni. Hongera, mimi nakupongeza, nakupongeza. Ndiyo, na jingine ninalo jingine Samson, ninalo jingine. Sikiliza vizuri. Wewe sikiliza vizuri mjukuu wangu, sikiliza vizuri.
Sawa mzee, nakusikiliza.
Usimpeleke dukani mpaka siku 40 zipite. Umenisikia? Usimpeleke dukani mpaka siku 40 zipite, mjukuu wangu. Usimpeleke dukani, usimpeleke dukani mpaka siku 40 zipite. Zipite kabisa siku 40. Siku 40 zikipita ndo mweke ndondocha. Sijui kama unanisikia Samsoni.
Ya, nakusikia mzee.
Sawa, unanielewa vizuri Samsoni?
Mzee wangu nakuelewa, niko msibani mzee.
Sikiliza, najua uko msibani, najua. Safi, nakupongeza. Kwanza nimekupongeza Samsoni, nimekupongeza. Ila nisikilize, nisikilize mjukuu wangu, nisikilize. Usiweke dukani mpaka siku 40 ndio uweke ndondocha. Ndio maana nimekupigia Samsoni. Sijui unanielewa Samsoni, sijui unanielewa.
Mzee wangu nakuelewa vizuri. Niko msibani ndio tuko tunazika. Ya, nilimjibu tu kwamba sawa mzee, nimekuelewa. Na wakati namjibu nilikuwa nikigeuka huku na huku, huku na huku, nikigeuka kuangalia kama kuna mtu ananiona, lakini mzee, nina tatizo.
Tatizo gani tena mjukuu wangu Samsoni? Una tatizo gani? Umesema na tatizo? Umesemaje?
Mzee, na tatizo.
Unasema una tatizo. Tatizo gani? Una tatizo gani? Tatizo gani wakati kafara imeshakubalika? Nasema kafara imekubalika tayari, afu una tatizo.
Mzee, siku ambayo mama amefariki dunia, nimeona nyoka juu ya nyumba yangu.
Unasema uliona nyoka? Jamani, Samsoni aliona nyoka. Samsoni, usiogope, yule nyoka alitoka kuzimu. Yule nyoka alitoka kuzimu, yule nyoka alitoka kuzimu, usiogope. Mandugu yetu, ndugu zetu hao, ndugu zetu, usiogope, alitoka kuzimu. Madugu kise, madugu kise, ndugu zetu hao, ndugu zetu. Usimfukuze. Unamfukuza? Usifukuze bwana, ndugu yetu yo. Hivyo kuwa na amani, tumeelewana?
Sawa sawa mzee. Mzee aliongea kwa kujiamini sana, licha ya kuwa mimi nilikuwa na hofu. Baada ya kumaliza mazungumzo, nilikata simu na kuelekea walipokuwepo watu waliokuwa wanaonekana wanasambaratika kutoka eneo la makaburini.
Nilitoka moja kwa moja nikajichanganya na watu. Safari ya kurudi nyumbani ilianza nikiwa kimya kwa muda mrefu. Dada Eliza yeye alikuwa akilia kwa uchungu mwingi, tofauti na mimi niliyekuwa nikionekana mkavu. Nilionekana si mtu mwenye huzuni. Baada ya muda tulifika nyumbani na watu walianza kunawa mikono kwa ajili ya chakula. Nilipofika nilikaa pembezoni mwa nyumba yangu. Nilipokuwa nimekaa nilijihisi kutokwa na funza. Nilitoka na kuelekea alipokuwa akiishi jini Maimuna niliyemfuga bila mama kujua hadi kumtoa kafara hakujua, maana nilianza kwa baba, baadaye dada Tumpe na leo hii ni mama. Ni mlolongo wa watu watatu ambao niliwatoa kafara bila ya mtu yoyote kujua. Nielekea chumbani huku nikirusha hatua ndefu ndefu misili ya mtu aliyepatwa na tumbo la kuhara. Nilipofika mlangoni nilitoa funguo na kuingia ndani. Mara baada ya kufungua, nilipoingia ndani nilifungua mlango na kufuli, nikavua kofia yangu. Nilipovua kofia, uso mzima nilijawa na funza. Iko saijo pi mimikiloni, nilimwita jini Maimuna kwa lugha ya kuzimu. Ndipo Maimuna alipotokea na kuanza kunifyonza wale funza, na huku lile shimo lilodonolewa na yule jogoo wa mganga likizidi kuwa kubwa sana.
Samsoni, safi sana. Subiri zipite siku 40 ndipo umweke mama yako Ndondocha, na ni lazima umfanyie 40, sawa?
Nimekuelewa Maimuna, lakini je, nitahitajika kutoa kafara tena? Nilimuuliza Maimuna ili kutaka kujua kitakachoendelea mbele ya safari.
Ndiyo, itakapobidi utalazimika. Sikujibu chochote tena.
Huku nikiwa nimevaa kofia yangu, nikotoka chumbani nikutana na shangazi yangu.
Samsoni, mbona sikuelewi? Tangia mama yako kafariki umekuwa mshenzi mshenzi sana. Hivi kwa nini utulii?
Aliongea shangazi huku akiwa amenikazia macho. Nilimkazia macho na wala sikumjibu chochote. Nianza kuondoka huku shangazi akinihusisha na imani za kishirikina.
Wewe sio bure hata kidogo, yani mama yako kafariki unashindwa kutoa machozi hata ya kinafiki. Ka puh, mchawi mkubwa wewe. Na inawezekana umefuga majini humu ndani.
Okay, sawa mpenzi msikilizaji, na ndio hivyo tunaweka kituo. Asante kwa ambao pia unaendelea kutembea YouTube channel ya kwetu kwa jina la Mr. Simulizi. Karibu, endelea kuwa mwanafamilia ili uweze kupata simulizi nyingine nyingi nzuri kabisa kama hii. Na kumbuka tu simulizi hii imetungwa na mtunzi Lenga Chapati, lakini na kuweza kusimuliwa na mimi, langu jina Mr. Simulizi Anko Sami. Simulizi hii inajulikana kwa jina la Mama Yangu Ndondocha. Pia unaweza ukaipata kwa mfumo wa kitabu. Kuna vitabu ambao vipo vinapatikana. Kwa hiyo tumia namba hizi ambazo kuweza kuwasiliana sisi kama unakuwa unahitaji kitabu. Tupigie kwa namba ya 06 27 40 50 02. Ubarikiwe sana. Asante pia kwa kuendelea kutufuatilia.